Diamond Platnumz tayari amekwisha achia video ya wimbo wake mpya Iyo. Kama alivyoahidi utatoka, I mean video alisema itatoka leo saa 4 siku ya Alhamis, na kweli ameitoa muda huo, na sasa hivi tunavyozungumza video ina kama lisali moja hivi ikiwa imeshafikisha zaidi ya views 156,000, na kiukweli namba ya views inakimbia sana, na naona pengine ikipata views 200,000 ndani ya lisali moja kama spidi hii haitabadilika.
Yeah, hii 200,000 faster hii.
Yes, nimeona hata mwenyewe pia alishare pia kwenye page yake ya Instagram, ambapo hapa baada ya wimbo wake kufikisha views 100,000, na hii ilikuwa ni ndani ya dakika 38.
Spidi yake kubwa sana hii.
Ameandika tu hiyo hiyo official music video out now. Nimeona watu wengi sana wamekuja hapa kwenye comments kuandika na nini. Of course aliweka hiyo screenshot inayoonyesha kwamba video yake imeshafikisha views 100,000 ndani ya dakika 38. Ni video inayokimbia sana kiukweli, video kali ikiwa imeongozwa na Hanscana. Naweza kusema Hanscana amekuwa unpredictable, hatabiriki kiukweli. Amefanya maajabu sana humu ndani. Kama hujaitazama hii video, chukua time yako kuitazama, nadhani kuna vitu vingi ambavyo utavigundua. Ni video ambayo haichoshi kwa sababu ina vitu vingi sana. Wamecheza humu ndani, ameweka watu wa namna tofauti tofauti. Nimependa kuna hawa madogo mwanzoni wanaanza kama wako darasani hivyo wamevaa sare, alafu shule zenyewe ni hizi
Shule zetu hizi.
shule zetu of course.
Yeah, St. Kayumba.
St. Kayumba jina maarufu naweza kusema hivyo.
Yeah.
Alafu kuna style fulani wanaicheza nimeiona hapa mwanzo mpaka mwisho, kama wanakunja mdomo hivi. Sijui wanamaanisha nini ama ndo kuweka msisitizo kuhusu hiyo. Nimeona pia wote Diamond, Focalistic, Romy Jones pia ameonekana humu ndani, na hata wa dancers asilimia kubwa kwenye scene nyingi wameonekana wakiwa wamekunja midomo hivyo. Nadhani utakuwa umegundua hicho kitu pia. Lakini pia kuna scene nyingine kali sana inaonyesha madogo wakiwa wanacheza, alafu wamebeba vile vigodoro. Nadhani wanaleta sasa ile point ya kwamba magodoro tumeloweka maji. Sasa wao hawajaloweka, wamebeba kabisa, wameondoka nayo, hakuna kurudi kulala nyumbani. So ni video ambayo wamecheza mwanzo mwisho, ambayo kiukweli nimekueleza kwamba haichoshi kwenye macho, inakuchangamsha na kufanya pengine uitazame mara nyingi zaidi.
Moja ya scene ambayo nimeipenda ni hii hapa ya sekunde ya 38 kwenye hii video. Hawa madogo waliovaa sare za shule wapo nje ya darasa wakiwa wanacheza hivi fast, alafu ikatoka. Haijakaa muda mrefu sana. Wameua sana wanafunzi. Na kiukweli video hii ilikuwa lazima watu wacheze sana kwa sababu aina ya video yenyewe, hebu kumbuka ile promo yake ilivyokuwa inafanya makubwa sana, watu kwa wakicheza sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilitegemea kabisa lazima video hii watu wacheze sana. Yaani humu ambacho kinaangaliwa ni ile kuburudisha. Umeona, watu wasikilize ngoma, wasiumize kichwa, wacheze, wapate burudani. Kwa hiyo kiukweli wamefanikiwa kuweza kufanya hilo katika hii video. Watu kweli wamecheza na magodoro yamelowekwa maji kweli kweli.
Yeah.
Kama unakumbuka, ukiangalia mwanzoni huu mtaa huu ni kama kuna nyumba zina mabati mabati. Nafikiri ni ile sehemu ambayo walifanya video ya Kanyaga Mbezi Beach pale mitaa ya nyuma kule.
Okay.
Ukiangalia hizi nyumba, huu mtaa una mabati mabati. Video ya Kanyaga hapa inavyoanza kuna huyu Masai huyu inapigwa drone. Kuna Masai yupo kwenye baiskeli hapa. Na ukiangalia pembeni kuna nyumba zina bati bati. Nafikiri hii ni ule mtaa ambao walifanyia video ya Kanyaga.
By the way, unaweza usizione hizo picha hapa zote, tutazungumza tu, ila tunakutengenezea picha uweze ukaone kwenye hiyo video.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi kusema tunaweka kila kitu ambacho tunakizungumza hapa kwa sababu tutakuwa tuna spoil video yote sasa, au sio?
Yes, yeah. Yeah, sure.
Nimeona pia kuna hivi vigari ambavyo mara nyingi nimezoea kuviona South Africa. Sasa sijui kama vilikuwa hapa Bongo walivisafirisha ama wamevitoa wapi.
Yeah.
Vimetumika humu ndani pia. Sasa inawezekana pia labda kuna shots zimechukuliwa South Africa, inawezekana. Kwa sababu Diamond nakumbuka alisafiri kwenda South hivi karibuni, lakini Focalistic naye alikuja hapa Tanzania.
Yeah, na nafikiri kweli, yeah.
So inaonekana pengine labda wamefanya hivyo, wameshoot hapa Bongo na South kidogo, inawezekana hivyo kwa mazingira ambayo yanaonekana humu ndani. Lakini big shout out sana kiukweli kwa Hanscana ambaye ameweza kufanya kazi kubwa sana humu ndani. Imagine kumaintain kwanza watu wote hao walioonekana waweze kuonekana vizuri, lakini pia namna ambavyo ameweza yeye mwenyewe kuarrange video mwanzo mwisho kama director ni kitu kikubwa sana amekifanya humu ndani. Ni video ambayo inachangamsha sana. Style nyingi za kucheza zimeonekana humu ndani pia. Lakini pia hata wao wenyewe unajua kuna muda unafanya video alafu mwenyewe unaona kama unamizuka na video. Yaani sasa ukiangalia Diamond na mpaka wote ambao wamealikwa kama wenye nyimbo pia.
Yeah.
Yaani nyimbo ina namna ambavyo wamekuwa na hiyo vibe ilionekana kwenye video ni kama na wao pia ni wahusika wa hii nyimbo ama wao nao pia wameimba. Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa sana ambacho kimeonekana humu, na kiukweli naamini ni miongoni mwa videos ambazo zitafanya vizuri sana. Ni Naweka katika list ya video bora ambazo zimetoka pia mwaka huu 2021.
Yeah, kabisa mzee wangu, hujakosea, upo sahihi kweli kweli, kwa sababu umempa sifa director. Unajua ukiwa unaandaa video kama ni ngoma ya mapenzi, lazima wewe kama mwandaji uwe na mawazo yako kwamba video niifanye vipi ili iwe kali, kwa sababu ngoma ya mapenzi au ngoma tu kama hii ya kucheza lazima uwe tofauti. Kuna namna ambayo pengine lazima uiset ili ivutie machoni kwa watazamaji. Kwa hiyo Hanscana kwa kiukweli ameweza kulifanya hilo, na tukaangalia rangi ya video hii, yani kiukweli kwa upande huo wameua sana sana kweli kweli. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza, na naona ikifanya makubwa, ikifanya makubwa sana, kwa sababu kwa spidi ambayo inakwenda nayo ni wazi itafanya maajabu na watu wanaishambulia sana.
Sure. Yeah.
Yeah.
Imagine sasa hivi unavyoongea ukienda kurefresh utakuta namba imeongezeka kabisa. Hebu ni maana mdole nazungumza hapa ilikuwa 156,000. Sasa hivi nina refresh hapa tayari ishafika 164,000. So unaona namna ambavyo inakimbia, ina comments zaidi ya 4,600 zinakaribia 5,000 hapo, likes zaidi ya 20,000.
Unaona sasa.
Kwa hiyo numbers zinapanda juu sana. Audio, unajua siku zote waga nasema kwamba video inavyotoka ni kama inaamsha, unaiona ngoma kama mpya.
Na boost.
Audio inaweza katoka ikakaa, baadaye watu wakaanza kuizoea, lakini video ikija tena ni kama inarudisha ule mzuka wa watu kuendelea kusikiliza audio kwa mara nyingine tena. So naona kabisa hiyo imekuwa ikifanya vizuri, lakini kupitia video tena ikipata nguvu nyingine ya ziada na kufanya poa zaidi. Lakini inaonekana pia mashabiki zake walikuwa wanaisubiri kwa hamu, kwa sababu kwa namna ambavyo wanaishambulia kuitazama na nini, inadhihirisha kwamba walikuwa wanasubiri kuona nini ambacho kitafanyika kupitia kwenye hiyo. Na Diamond kiukweli niseme itoshe kusema kwamba ni mastermind, ameijua biashara ya muziki vizuri. Unaona?
Yeah, yeah, sure.
Kwa sababu kuna ngoma nyingine unaweza kushangaa imetoka alafu labda ikawa ikakuchukua muda kuingia kwenye akili yako, unaona?
Kama uielewi hivi, yeah.
Lakini trust me, kuna namna ambavyo anaweza akatengeneza muziki wake ukubalike. Kuna muda huwa anatoa kazi watu wanazi criticize kwamba hii hapana, mbona imekuwa hivi na nini, lakini promotion yake yeye mwenyewe anavyofanya na kuna mazingira huwa anayatengeneza, hata wale ambao pengine walikuwa wanaona kama ngoma hii sio kali, wanaanza kuielewa na kukubali, unaelewa? So ni mtu ambaye ameijua vizuri biashara ya muziki, na kiukweli naona kabisa hicho ndio kitu ambacho kimeendelea kumfanya azidi kuwa bora na kubaki kufanya vitu vizuri kwenye industry karibia mara zote.
Yeah. Na hiyo ndio tafsiri ya kwamba naijua biashara vizuri, kwa sababu unaachia ngoma afu utakuta watu wengi kama vile wanaikataa ngoma ya kawaida, ngoma mbaya. Unawapa watu kama wiki moja, wiki mbili, unakuta kundi kubwa la watu wanaielewa ngoma. Kwa hiyo kiukweli ameweza kufanya hivyo. Na huwa nakwambiaga mimi, moja ya kitu ambacho kinanivutia sana katika video ni uwepo wa dancers wa kike warembo, afu wacheze navujiwa, umeona eh?
Ukionao wewe wavujiwa ukiwaona.
Nakuwa napenda kiukweli. Humu ndani pia kuna wadada wameua sana, kina Angel na wengine wengine, yani jinsi ambavyo nyimbo, unajua mdundo na zile melody na uchezaji unaendana, wanavyosema ayo, kama vile wanazunguka, yani kuna namna ambavyo nyimbo na step za kucheza vinaendana.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema wameweza kuitia utamu kwenye step za kucheza pamoja na ukichanganya na aina ya melody ya ngoma yenyewe.
Na kitu kingine ambacho Diamond nasema amefanya kifanya watu wengi wapende ngoma zake.
Kwa hiyo
Ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho ngoma haipoi, yani hakuna sehemu, yani sehemu zote ni tamu.
yeah, sure.
Huwezi ukasema hapa ime slow kidogo na nini.
Yeah.
Kuna watu ambao wanatengeneza hizo ngoma wapo, of course, kuna ngoma unazisikia kwamba kuna sehemu inachangamka, kuna sehemu imepoa, yani unaisikiliza tena unasubiri kipande fulani kije, lakini ngoma zake ukisikiliza unaona kabisa kwamba mwanzo mwisho kuna vingi vya kuvutia.
Yeah.
So big shout out sana kwake. Kama hujaitazama video hii, ipo tayari kwenye YouTube channel yake. Chukua time yako kwenda kutazama huko, na pengine kama umeitazama utakuwa na mengi sana ya kusema hapo kwenye sehemu ya comments. Unataka kusema chochote?
Na nimependa kimoja ambacho amekifanya Mondi humu. Yeye kaimba tu magodoro na iyo. Bas. Kote umeimba jamaa.
Yeah.
Yaani hapo tu unajua usifanye kama wewe unajua sana. Muziki si wao. Yeye kapiga tu ayo na magodoro. Imeisha ngoma na imekuwa tamu yani.
Au sio? Hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.